Leo ndo ile Max Nzengeli Day. Ah, kaka mimi inatosha na nyumbani watoto. E bwana, leo ndo ile siku ya michomekeo unavyoshuhudia mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama klabu ya Yanga tayari wamefurika hapa Azam Complex, wanakula supu, wanamwagilia moyo, wakijiandaa kwenda kwenye birthday kubwa kabisa, birthday ya nchi. Leo ni birthday ya Max Nzengeli, Max Nzengeli Day. Ninaye Sophie Cannavaro, nataka unihadisie na unisimulie namna ambavyo wananchi mmejiandaa kwenda kumwimbia mwamba happy birthday ndani.
Hilo sio la kuuliza tena, maana hiyo ni lazima tufanye hivyo, na sisi tumejiandaa kama Yanga on fire, moto wa kuotea mbali. Tumejiandaa kwa ajili ya Max Day. Kwa hiyo unasemaje? Asiyehusika na show ashuke.
Kwa hiyo asiyehusika na hili swala leo akae mbali.
Akae mbali, hahusiki, akae mbali.
Sasa utamkunoga. Kwanza nimependa ambavyo mmeitikia wito wa viongozi wenu namna kwamba leo ni michomekeo day, leo ni Max Day. Nataka unisimulie kwa mtu ambaye anaweza kuwa anamfahamu fahamu tu Max kijuujuu. Max ni player wa namna gani?
Max huwezi ukamzungumzia, maana mtu ambaye unataka umpromo mtu ambaye hajui. Sasa Max ukiangalia mechi ya Yanga unakuwa unamuelewa, hahitaji maneno mengi eti kwamba huyu mzuri anajua huyo, sio Max sio hivyo.
Max hahitaji promo.
Hahitaji promo, yeye mwenyewe tayari.
Kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao sana.
Kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao, anadaka sijui nini, anafanyaje? Kumbe anadaka mstari kati. Sisi mambo hayo hatuna blaza. Wachezaji wetu wanaonekana pale. Pacome alikuja wakakaa kimya, ikawa kwamba yani kama mtu wa kawaida. Sasa hivi wameanza kusema anajua. Sisi hatutaki vitu hivyo bro.
Yeye mwenyewe ndio.
Kwa hiyo kuna mtu anadaka kwenye mstari, si ndio?
Watu wanadaka mstari kati, wanadaka. Ila vizuri zaidi jana kipindi Azam wanacheza, yule refa alipokuwa anaenda kuelekeza magolikipa alifika mpaka pale. Akaambia hapa mtakiwa kufanyeje? Kutoka. Nikasema sasa hii elimu pia hata huku kwetu wangekuwa wanapewa ingewasaidia.
Na waamuzi wa kwetu wangekuwa wanachukua darasa kama pale. Kwani kuna pahala waamuzi walifemea kitu?
Ina maana hujui? Kaka hujui?
Kwa kaka tena sio baby.
Maxi Day.
Sasa kuzuri ni kwamba tayari uwanja wa Azam Complex, afisa habari wa klabu Yanga amesema huu ni Yanga Complex. Mmepokea hii?
Tumepokea.
Hii imeenda.
Ally Kamwe akisema chochote sisi tunafanya. Yaani Ally Kamwe akisema chochote, hata tukiambiwa tukalale makaburini sisi tutaenda tu.
Kwa hiyo uwanja sio Azam tena huu.
Yaani nasemaje? Kama Ally Kamwe kasema Imeenda hiyo.
haipingwi.
Kwa kuanzia leo jamani, mkae mkijua hapa sio Azam Complex, hapa ni Yanga Complex. Asasi anaangamia ngapi leo? Atakutana na jambo gani leo?
Mtoto mdogo tutampiga 5 sababu tulitaka tumpige wiki, lakini tukaona kwa umri wake 5 zinamtosha.
5 Wewe nyinyi mmezoea sasa hivi 5 5, si ndio?
zinamtosha. Ndio maana yake 5G.
Kwamba leo na wewe anapigwa 5 zingine. Cheko lako.
Hiyo ndo Yanga.
Nini?
Hiyo ndo Yanga, yani haiungiungi.
Haiungiungi. Sasa kuna siri moja nataka unisaidie kuniuzia wewe. Nataka uniambie kitu kimoja kwa uzuri sana. Pacome ni mambo ni Zidane mpya. Kwanza wewe Zidane mwenyewe uliwahi kumuona akicheza boli mwenyewe Zidane mwenyewe?
Baba.
Zidane mwenyewe uliwahi kumuona?
Naweza nisimuone lakini stori zake nikazisikia.
Na ukiambiwa kama Pacome ndo mwenyewe ndo Zidane yule sasa.
Sasa unabisha.
Ah, mimi nakuzoea wewe.
Ndo nasema unabisha. Ndo hivyo Imeisha.
Jamani, wanabisha? Hawabishi.
Aya.
Kwa Pacome ni Zidane mpya, full stop.
Yaani ni Zidane kaja kazaliwa Afrika huku. Si unanielewa?
Kocha anasema kwamba mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini magoli sio yale nafasi nyingi. Juzi mmetengeneza nafasi takriban 11, goli zimeingia 5. Nusu ya asilimia hazijapatikana goli. Kocha anatamani magoli yawe mengi.
Ndio tumeanza ligi. Ndio tumeanza? Kuna mtu aliyefunga 5?
Yanga peke yake.
Basi imeisha hiyo.
Hii imeisha.
Kuna mtu atakuja kupigwa dozen hapo mtashangaa.
Nani, Simba?
Mimi sijasema. Kuna mtu atakuja atapigwa dozen. Unajua dozen ni nini?
12.
Haya basi sawa.
Kuna wakati Simba anakula 12. Kuna mmoja huyu. Huyu ni nani? Dogo Max. Mambo vipi mjomba?
Unaona kapoa kwanza.
Shwari.
Shwari, shikamoo.
Marahaba, jina lako nani?
Abdallah.
Nani? Toa sauti. Toa sauti.
Abdallah.
Abdallah, Sheikh Abdallah sawa. Bwana Sheikh Abdallah, nani kakuchomekea? Baba, mama au mwenyewe?
Mwenyewe.
Kwa nini umechomekea?
Kwa sababu ni siku ya Max Day.
Leo ni siku
ya Max Day.
Max unamfahamu uzuri eh? Unamkubali?
Eh.
Sasa labda unamwambia nini Max? Max akiwa sasa huko alipo anakuangalia. Unamwambia nini Max? Unamwambiaje jinsi unavyompenda? Ni nini ambacho utamwambia ukiona naye hapa hapa na Max Nzengeli?
Nitamwambia kwamba wewe unajua kucheza na wewe na mashabiki watakupenda sana.
Vipi hautamani upige naye picha siku moja? Hautamani akupatie jezi yake siku moja? Mwambie saizi hapa nakuona.
Nitatamani.
Unatamani jezi akupatie Max Nzengeli?
Yes.
Unatamani uone naye upige naye hata picha mara moja?
Ndio.
Sasa leo hii kama giza
Popcorn, Pacome huyo. Popcorn. Mudathir Yahya Zanzibar Finest. Sisi ndo tumempa yule.
Faisal bwana.
Faisal bana. Gelegele.
Haya, hiyo Zanzibar Finest huyo mlemsema nyinyi alipewa na nani? Alipewa na nani?
Na wananchi.
Alipewa na nani?
Tanzania.
Haya, kwa nini wananchi? Si ndio manake?
Wote. Usibague wananchi wote wa nchi nzima.
Wananchi.
Sio timu taifa yule mjue.
Si ndio alipewa na jina hilo na wananchi.
Tanzania.
Unabadilisha nini wewe?
Si wananchi Tanzania.
Sasa mwananchi si ndio Mtanzania mwenyewe? Na Mtanzania si ndio mwananchi? Na mwananchi si ndio Yanga, si ndio tulimpa Zanzibar Finest, tulimpaga yeye yule. Unaonaje tabu tena tukilihamisha tukamhamishia Mudathir Yahya. Kosa
Faisal mwenyewe si yupo bado anaubonda kama kawaida.
Kaubonda.
Jana amepiga penalti ya kwenda ya Ulaya pale.
Wewe Azamu akikusikia hivi. Nyinyi Azamu akiwasikia.
Hajaubonda jana.
Nyinyi Azamu akiwa jamani, mimi huko sipo.
Wewe umemwonaje jana kijana wenu, umemwonaje kijana wenu?
Mimi nilikuwa naona tu anapumua tu.
Uliangalia mechi lakini?
Niliangalia ila kwenye ndoto kwa sababu mimi kwanza huo muda sina. Niliangalia lakini alipopiga penalti pale eti anafanyia hivi. Why you going to do like this? You put them shabiki unamfanyia hivi, unamwonyesha dharau.
Penalty alipiga kiufundi ile.
Ufundi wa wapi? Ufundi ni fundi ni mbuzi tu. Anakula majani, anajisaidia karanga. You know what I'm saying? Huyo ndo fundi pekee yake.
Finest hivi ni Mudathir Yahya.
Zanzibar Finest ni Mudathir Yahya, na pale Zanzibar wanakuambia wana vitu vitatu. Wana dini, bahari na Mudathir Yahya. Dini kwa ajili ya kuabudu, bahari kwa ajili ya kupata kipato. Kwenye mambo ya burudani unakuja kwa Mudathir Yahya, anakupa ile kitu roho inapenda, kitu roho inataka. Mchezaji ana nidhamu, sio kwenye mazoezi utamsikia amekwazana na nani, sio kwenye kambi, sio kwenye nini, sio uwanjani. Ana nidhamu ya mchezo, anacheza kwa kuzingatia sheria 17 za mpira, na pia anawajali mpaka mashabiki.
Unataka kusema nani? Unataka kusema nani ana nidhamu?
You know what I'm saying?
Kwani kuna mtu ajali mashabiki wake kwa hizo wachezaji wetu?
Sasa wewe kama unadiriki kucheza uwanjani kule na kati unajua spirit unaoipata wewe inatoka kwa shabiki, unadiriki vipi kunyosha hivi? Hata yule ambaye unacheza pale.
Nani alionyesha?